Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Naomba nitoe maelekezo hayo kwa jenerali, liangalie hili, mukae na ma RFOs wote. Natambua mji wa Dodoma unakuwa sana, matukio yanaweza kuwa mengi. Naomba katika miji hii mikubwa, majiji Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Arusha na sehemu zingine, muwape kipaumbele ili wawe na uwezo wa kukimbia kimbia. Hilo nitalifuatilia na mkishafanya mapitio hayo, naomba tujadiliane kwa pamoja. Eneo hili la wahamiaji haramu hili, mikoa hii ambayo imekaribiana na nchi jirani, lakini pia wanaotumia maji nayo hili mliangalie.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga ametoa taarifa kwa mgeni rasmi. Ameeleza kuwa jeshi hilo limetengewa kiasi cha shilingi bilioni 9.930 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi na upanuzi wa uboreshaji wa huduma, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa magari matano.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze taarifa yangu kwa kuishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inaongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Injinia Yusufu Masauni kwa namna pekee ambavyo inaliwezesha Jeshi la Zimamoto na kushughulikia masuala ya zimamoto kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu miradi ya maendeleo, naomba nitoe taarifa kwa kifupi kuwa katika mwaka wa fedha 23/24 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 9.9 kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
Naye kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza Kamira Raban ameeleza kuwa huduma ya jeshi hilo limeendelea kuimarika, askari kufanya kazi kwa uweledi na kushirikiana kwenye miradi ya mikakati.
Kilichofanya tumefanikiwa kupata tuzo hii ni kwa sababu ya vigezo vilivyowekwa na makao makuu ambavyo wamekuwa wakifanya upimaji huu mara kwa mara, na vigezo vyenyewe ilikuwa ni pamoja na utendaji wa kazi. Wananchi wenyewe wa mkoa wa Mwanza ni mashahidi kwamba huduma za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sasa zinaendelea kuimarika kwa kufanya kazi, kwa askari kujituma kufanya kazi, kuitikia wito kwa wakati, lakini kushiriki pia kwenye miradi ya kimikakati kama ujenzi wa meli MV Mwanza hapa kazi tu, SGR, kule kote tunakwenda katika kufanyaji wa kazi. Lakini tumejitahidi kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na visiwa tu ambavyo viko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, jumla yake 64, na tumeshafikia visiwa zaidi ya 34 katika utoaji wa elimu. Kule kote kunaonekana taarifa hizi zinakwenda, na uanzishwaji wa klabu maalum za wanafunzi wa shule za sekondari kuhusiana na namna ya kuzuia na kupambana na majanga ya moto. Lengo ni kuzuia yasitokee na lengo ni kuzuia kwamba yasilete madhara, kwa sababu yanaweza kurudisha nyuma uchumi wa mtu binafsi na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.